Porini huko yeye hakuwa anamjibu chochote, alichokuwa anafanya akaa anamkaba kwenye shingo. Alifika sehemu akaniambia, mama alikuwa ananikaba mimi nakosa pumzi alafu naanguka. Baadaye nanyanyuka ananipiga. Ananipiga. Kwa hiyo akawa yuko kwenye hali ya mateso namna hiyo, ndio tukaelezewa baadaye kumbe walilala huko huko porini. Ndio akaa anasema mimi naona lion, naona zebra, naona monkey mama, nikipiga kelele ananipiga alafu ananikaba kwenye shingo. Yaani anachukua nani zake anamkaba kwenye shingo. Anasema yule dada bado hajakamatwa. Yaani tulipofika pale maaskari walitupa ushirikiano na walituambia kwamba tutaendelea kuchunguza taratibu, tunaomba namba zake huyo dada. Ikabidi yule kaka ambaye ndio ameenda kutuonyesha Angel alipo, ambaye sasa ndio kaka yake na huyo dada, ndio akawapa namba kwamba tuwasiliane naye.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ni takriban wiki 3 tangu mtoto anayeitwa Angel Kamugisha kupotea akiwa katika mazingira ya shule, na ni baada ya mdada alijitambulisha kwamba ni anti yake kwenda kumchukua. Sasa baada ya mama kumpatikana kwa mtoto yule Mikumi, ambapo dada huyo alijiita anti, alienda akampeleka kwa mama yake mzazi, na baadaye mama yake akaja akapata taarifa kwamba yuko huko kutoka kwa ndugu wa huyo dada, na wakaongozana moja kwa moja mpaka Mikumi, na mama Angel akamkuta mtoto wake. Baada ya hapo, kama Global TV hatukuweza tena kujua nini kiliendelea. Leo tuko nyumbani kwa mama Angel tena kujua mlolongo ulikuwaje, ilikuwaje mpaka mtoto akafika Mikumi, na kwa mujibu wa mtoto mwenyewe ambapo anaongea na anaofahamu vizuri ilikuwaje. Lakini kumbe alimchukua mtoto ni mtu ambaye anafahamika. Basi nisiweze kueleza mimi wazi, mama Angel ataweza kueleza ni nini, anafahamika kivipi, wamemjuaje na ilikuwaje na nini kilitokea. Ni mimi Meda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Albert Privatus. Twende tukasikilize kisa cha kuumiza sana na tutaweza kujua mambo mengi. Mama Angel, habari?
Salama.
Habari za kwako?
Namshukuru Mungu.
Tumeachana siku kadhaa zile ukiwa na furaha kwenda kumchukua mtoto, lakini mwisho wa siku hatukuweza kuwasiliana kwa namna moja, ila uniambia tu Daimeda, wewe ngoja utulie alafu uje tuzungumze. Naam, nimekuja sasa.
Sawa, karibu Daimeda.
Vipi kwanza ulivyotoka hapa kwenda mpaka Mikumi, ulikuta mtoto kwenye hali gani?
Nilivyotoka hapa kwenda Mikumi nilimkuta mtoto kwenye hali nzuri, japo alikuwa yani seme sijui amepungua kwa mawazo au kwa dhuruba alizokutana nazo, lakini nimemkuta tu akaa analia, alivyoniona amefurahi. Yeye mwenyewe akasema nilikuwa najua sitokuona tena mama, lakini nimekuona mama, nimefurahi. Ni hivyo.
Na vipi ambapo wenyeji, tukisema wenyeji ina maana ni mama wa yule dada ambaye alienda akamchukua mtoto kule shuleni, alivyokuwa unalieleza vipi kuhusiana na mwanae kumleta mtoto pale, na je kama kweli alikuwa na matatizo ya afya ya akili?
Tulipofika pale, tulifika kwanza tuliondoka Oysterbay pale kwenye mida kama ya saa 8. Kwa kule tumefika kama kwenye saa 3 hivi kasoro Mikumi. Kwa tulipofika pale tukakuta wazazi wake na huyo aliyefanya hicho kitendo, maana hapo alikuwa bado sijamjua. Kwa hiyo tukafika pale akatupokea vizuri, nao wenyewe wakawa wanalia kwa ile kuniona, walikuwa hawanijui. Basi tukaungana pale na tukamshukuru Mungu. Hivyo kwa hiyo yule mama ndio alinipokea, lakini hapo alikuwa hakijulikani chochote kwamba kuna hiki kuna hiki, nimemkuta mtoto, nimefika kwao kama yeye ndio msamaria mwema, naenda kumchukua Angel kwake. Baada ya hapo basi ndio akaniambia karibu mama Angel, wewe ndio mama Angel, karibu. Basi mtoto wako huyu hapa ndiye, nikamwambia ndio yeye. Kwa hiyo nikawauliza pale amekuja kujaje hapa, ndio akaniambia hapa aliletwa na mwanangu. Aliletwa na mtoto wangu, lakini mtoto wangu labda anakuwa kama hayuko sawa, lakini ndio alimleta hapa. Nikamwambia alimleta saa ngapi? Akasema nimekaa tu kwenye mkeka mida kama ya saa 6 saa 5, naona mtu anakuja huyo amemshika mtoto mkono, na mtoto yuko na begi lake na nguo za shule, lakini mtoto ametoka kama ametoka kwenye shimo, amechafuka, yani kama hajulikani. Akamuuliza huyu mama, huyu mtoto unatoka naye wapi?
Yeye akamwambia naombeni tu maji ninywe kwanza afu nitawahadisia. Na huyo mama ni mwenyewe ndio alikuwa anaongea. Akasema akampa maji, walivyompa maji akanywa. Akamwambia haya tuhadisie, mbona mtoto amechafuka kama alikuwa kwenye shimo afu amedhoofika. Akaambia ngojeni kwanza niende dukani afu narudi. Kwa hiyo baada pale hakutokea tena yule dada. Akawa ameondoka.
Kwa hiyo mpaka wewe unafika pale dada hakurudi.
Hakurudi, yani amekaa mpaka mida ya jioni sasa hakurudi, hakutokea tena. Yule ikabidi yule mama ampigie mtoto wake wa kiume ambaye yuko huku Dar es Salaam. Ndio akamwambia kuna mtoto amepelekwa pale nyumbani, lakini yuko kwenye mazingira kama alikuwa mazingira yametokea kama shule, lakini hajulikani kwamba ametoka wapi, maana huyu aliyemwacha mwenyewe ameondoka, kwa hiyo ameshindwa kumjua. Ndio akaambia, ndio huyo mtoto wake wa kiume akaambia hebu nipigie picha nimuone, maana kuna mtoto yuko kwenye mitandao anatumwa sana, hebu nipigie. Ndio kumpiga kumfananisha, ameonekana ndio yeye mtoto.
Sasa hapo tuache kwa yale maelezo ambayo mama wa yule dada anadaiwa kumchukua mtoto shule. Tunarudi kwa mtoto mwenyewe. Mtoto alielezaje alivyochukuliwa, alipita wapi na wapi mpaka kufika alipofika na akaletwa kwa yule mama?
Mtoto mwenyewe alivyotoka pale, yule dada alimwambia twende unaenda kwa auntie, kwa mama, maana alisema ni auntie. Kwa akawa anaondoka, lakini Angel anaona mbona hatufiki, akawa anamuuliza mbona hatufiki tunakoenda, mbona mama yuko wapi? Akamwambia mami tunaenda, we tuende tu. Kwa hiyo akaenda, nasikia walipokuwa wanaenda wakaenda kupanda nani, umekutwa tiketi ya treni, wameondoka na treni ya mwendo kasi ndio ilionekana. Kwa hiyo akasema yeye mtoto akasema tukaa tunapita kwenye, tukaa tunaona kule zebra, tunaona lion. Kwa hiyo akawa anapitishwa pole, kwa yeye hajui kwamba anakopita ni wapi. Kwa mwisho wa siku asema tukaenda mpaka kwa babu huko mbali. Kwa hiyo tulipofika kwa babu huko porini huko, babu anakaa mwenyewe. Ehe, ndio wakafika hapo kwa huyo babu. Walipofika ndio akasema babu akashangaa, ndio akasema tunawahifadhi kesho muondoke. Lakini haikujua yule dada akamwambia ndio nimekuletea huyu hapa mtoto. Ndio akasema a, huyo mimi simtaki, itabidi kesho muondoke.
Kwa ina maana kumbe alikuwa anampeleka kwa babu, inawezekana kuna vitu vingine vya kiimani za tofauti alikuwa anatakiwa kufanyika, lakini babu kasema huyu hapana mtoto.
Yani mimi ninavyoona na picha iliyokuwepo kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anampeleka vya kiimani za kishirikina, lakini vilishindwa kushindikana, vikuwezekana. Ndio yeye mwenyewe yule babu akasema naomba niwahifadhi tu, kesho muondoke. Hapana, mimi simtaki, afu ni mwanafunzi. Yani akaanza kumjajijaji alivyokuwa anaongea hata mtoto mwenyewe. Kwa hiyo baadaye asema tukalala pale kwa huyo babu, wakalala kwa huyo babu. Walivyotoka kulala kwa huyo babu, ina maana kwamba yule dada kama alikasirika, kwa nini labda alikufanyika iko kitendo. Kwa hiyo asubuhi wakaondoka. Walivyoondoka asubuhi, kwa hiyo wakaingia huko porini.
Kwa hiyo alivyotoka kwa yule babu, yule dada akaingia na yule mtoto porini.
Walitoka kwa yule babu wakaingia na Angel porini, yani akamuingiza huko sasa porini. Alipokuwa anamuingiza huko porini, akamwambia mbona tunaenda huku, huku wapi? Analia porini huko. Yeye hakuwa anamjibu chochote, alichokuwa anafanya akaa anamkaba kwenye shingo. Alifika sehemu akaniambia mama alikuwa ananikaba mimi nakosa pumzi alafu naanguka. Baadaye nanyanyuka ananipiga. Ananipiga. Kwa hiyo akawa yuko kwenye hali ya mateso namna hiyo. Ndio tukaelezewa baadaye kumbe walilala huko huko porini. Ndio akaa anasema mimi naona lion, naona zebra, naona monkey mama, nikipiga kelele ananipiga alafu ananikaba kwenye shingo. Yaani anachukua nani zake anamkaba kwenye shingo. Anasema walilala huko na kuna baridi hamna mfano. Mimi nimefika hapo kwa mamake kuna baridi mpaka nilipata mafua. Anasema sasa kule mama hakuna, akaja hajanifunika tukalala, tumelala chini. Anasema nimelala chini kule kuna masimba kule msituni. Ananikaba na nyamaza. Yaani kuna vitu vingi ambavyo amefanya vitu vingi yani vya kumtesa tesa tu mtoto. Lakini sisi tunachojua maombi yalifanya kazi. Ndio maana aliweza kupatikana hivyo vitu, kwa sababu hata kumkaba ina maana kwamba alikuwa anamkaba mpaka anasema anaanguka, ananikaba afu ananirusha chini. Alikuwa lengo lake ni kumuua, alivyoona kule kwa babu limeshindikana, kwa akawa anataka ammalize tu, ndio maana wakaingia porini.
Kwa hiyo mtoto mwenyewe alihadisia hivyo na akaa alimnunulia chakula sijui ni chipsi, alitoka nazo Dar es Salaam. Lakini mtoto kama aliongozwa na Mungu tu, mtoto kile chakula alikikataa, hakula. Kwa hiyo Ijumaa hakula, akaa ameshinda, hakunywa maji wala nini. Yeye mtoto hajielewi, yani alikuwa kwenye sintofahamu. Kwa hiyo alishinda na Ijumaa nayo akashinda, hakula. Kwa hiyo akaa analia tu nipeleke kwa mama, akamwambia iko chakula. Asema mimi nilimwambia iko chakula sikili, sio kizuri. Kizuri cha mamangu, kizuri nipeleke nikale kwa mamangu. Mimi nina njaa nipeleke. Asema nikisema hivyo ananinyonga, naanguka chini na nakosa pumzi, nashindwa hata kunyanyuka. Kwa hivyo.
Na baadaye sasa alipoanza kuhadisia hizo story, natamani kujua alikuhadisia mkiwa mmesharudi naye nyumbani.
Unajua nilikuwa namuuliza taratibu kwa sababu yule bado ni mdogo, yani yuko bado anaongea mara yuko kwenye michezo michezo, lakini nilimuuliza tukiwa kule kule. Wakati ninamuogesha ndio nikaa namuuliza ili kuwaje, tukirudi ndani namvalisha nguo kwa ajili ya kujiandaa safari ya kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaa namuuliza yeye vipi, kwa hiyo alikuwa anakufanyaje hivi na hivi, ndio akawa ananihadisia hivyo matukio ambayo.
Na wakati umekuja Dar es Salaam ilitakiwa sasa kwa ajili mtoto hukuwa naye kwa takriban siku 3-4 mpaka umekuja kumfuata Mikumi, haukuchukua jukumu la kusema ngoja kwanza nimpeleke hospitali? Na hata kama umempeleka hospitali nini kilitokea?
Tuliandikiwa barua, tulipewa karatasi ya PF3 pale Oysterbay. Kwa hiyo tuliondoka nayo mpaka Mwananyamala hospitali. Tulifika Mwananyamala hospitali, mtoto akaenda tukachukua vipimo, akachekiwa afya, akawa yuko vizuri tu, hana shida. Ni mambo ambayo ni madogo madogo ambayo ndio alimtokea, lakini kiafya yuko vizuri.
Okay, sasa baada ya yote hayo na baada ya kumleta mtoto nyumbani, natamani kujua kwa sababu wewe ndio umeenda nyumbani kwao kwa yule dada, na picha za huyu dada ndo kama hizo ambazo tunaziona hapo zinapita, unazifahamu. Mwisho wa siku ulikuja kugundua nini kuhusiana na yule dada, au ulikuja kujua ni nini chanzo cha yeye? Manake kusema ni kwamba ametoka shule nyingi mpaka kufika Oysterbay. Hapa katikati kuna Kumbukumbu, kuna Mbuyuni, kuna yani, kwa nini akwenda Mbuyuni kwenda pale? Ulikuja kugundua kitu chochote?
Mimi nilipokuja kugundua ni kwamba mtoto nilikuwa namuogesha, nikaa namuuliza maswali, kule mlienda, alikuwa anakufanyia hivi, alikuwa akaniambia mami, mimi yule anti namchukia sana. Nikamwambia kwa nini unamchukia? Akaniambia amenitesa sana mami, amenitesa mno. Kwa nikamwambia aisee, ngoja tutamtafuta. Mimi tu nikaa namwambia tutamtafuta. Kwa sababu Mungu amefanya tumekupata wewe, basi na yeye Mungu atafanya njia atapatikana. Akaniambia okay mami, don't worry, atapatikana tu. Akawa anani please mimi. Basi na nikamuuliza wewe unamjua? Sema, Kwani mami si yule anti yule anayekaa kwa anko pale, anko Devi? Mimi ndio macho yananitoka, nikashangaa. Ni mtu ambaye sikumtegemea, sikumdhania, sikuwa hata na mawazo naye.
Huyo Uncle Devi anakaa pembeni ya nyumba yako au mnakaa mtaa mmoja?
Huyo Uncle Devi tunaishi naye humo ndani, lakini huyo Devi amekuja akawa tu ni mtu poa, tuko naye, tunashirikiana kwenye shida na raha, tuna shida. Tena mimi hata nikitoka nikienda kanisani ananitania mama mchungaji hivi na hivi, yani tuko hivyo. Tumekaa naye ni kama nimekaa naye kama mwaka hivi, mwaka na nusu, huyo dada ndo akawa amekuja, ni kama mwanamke wake tu akawa amekuja.
Kwa hiyo kumbe ni mtu ambaye mlikuwa mmepanga nyumba moja, na maana milango ambayo tu iko karibu inaangaliana.
Inaangaliana. Sababu nikaa namuuliza mara mbili mbili ni nani? Asema yule kwa Uncle Devi pale tunapokaa ndani. We hujui? Yaani mtoto akanilazimisha, kwani we hujui? Sasa mimi kwa sababu sijui, yeye ananilazimisha kumjua. Kwa huyo dada naye hakuwa kwamba tumekaa naye, mimi hapa nimekaa muda mrefu ninapokaa. Yaani hakuwa na matatizo kama hayo. Kwa yule dada alikuja na alimkuta Devi. Kwa hiyo alikuwa labda na mahusiano nayo labda pembeni huko, lakini nimekuja kumjua hapo katikati. Lakini tu, yani hatuna, sina story naye, tunasalimiana tu juu kwa juu za saizi salama.
Kila mtu anaendelea na maisha yake.
Kwa kumbe ndio maana sasa alivyoenda shule, ndio maana alivyoenda shule Angel akaambia amekuja anti kuchukua, ikawa ni rahisi Angel kukubali kwa sababu ni mtu ambaye anamuona mko nyumba moja na amepanga na yuko hapo hapo chumba karibu na wewe.
Ilikuwa ni rahisi kumfahamu, na ndio maana walimu walikuwa wanauliza huyu kamfahamuje, na yeye mwenyewe Angel anasema yeye ni anti, akaa anacheka anafurahi. Kwa hiyo tumejiuliza sana. Kwa hiyo na mimi nikaa nasema mimi mbona sina, hana anti. Hana anti, lakini ni kwamba Angel alimfahamu kwa sababu alikuwa anamfahamu, yani alishamuona.
Kweli dunia ina mambo. Kumbe mtu unaweza ukaa naye chumba, umepanga naye, mnaangaliana milango na ndio huyo akafanya kitendo cha mateso.
Ndio mimi nishangaa, yani kwamba mtu unaweza ukawa unamjua, unaweza ukawa unaishi naye, lakini unacheka naye, lakini kumbe kuna mawazo mabaya, mabaya yanayokuwazia. Sasa mbaya zaidi visasi wanavirudisha, hairudishi kisasi labda kama alikuwa na kisasi chake, kwa sababu mimi sina historia ya ugomvi nayo dada. Sina historia ya kitu naye chochote, maana mpaka watu waliniuliza au mwanamume wake uko naye, au nikamwambia mimi siko na mtu yoyote, kwanza mimi nimeokoka. Mimi nampenda Mungu na maisha yangu, na mwanamume wake alishakuja ni, yani kama ingekuwa ni na mahusiano naye labda kabla yeye hajakuja ningekuwa nimeshaanzisha. Lakini mimi nilikuwa na maisha yangu na yeye mwenyewe hanielewi maisha yangu. Nikirudi kazini, nyumbani, nyumbani maisha yangu, kwenye mishe zangu, kanisani. Kwa hiyo sikuwa na muda na huyo dada afu na mawasiliano naye. Ndio nilichokishangaa kwa nini imetokea hivyo.
Na sasa baada ya hapo, kwa sababu tunataka tujue, maanake sisi tulikuwa wa Tanzania na watu wote walikuwa wanategemea yule dada kwanza angekamatwa. Tunataka tujue kwamba hajakamatwa mpaka sasa hivi.
Yule dada bado hajakamatwa. Yaani tulipofika pale maaskari walitupa ushirikiano na walituambia kwamba tutaendelea kuchunguza taratibu, tunaomba namba zake huyo dada. Ikabidi yule kaka ambaye ndio ameenda kutuonyesha Angel alipo, ambaye sasa ndio kaka yake na huyo dada, ndio akawapa namba kwamba tuwasiliane naye, lakini namba zake hazipatikani. Japo wanasema oh, wazazi wake kwamba hakuwa na akili sawa, lakini mimi nimeishi naye, sio kwamba hayuko sawa.
Na kipindi hicho anakuambia kina Kresa ulikuwa hujajua kama ndio huyu ambaye mmepanga vyumba vinaangaliana.
Sikujua kama ni huyo. Tumepanga vyumba mnaangaliana. Sababu mwenye akili ambaye hayuko sawa ni maana kwamba utakuwa unaona tu mambo yake labda warua, lakini anaishi na mwanamume. Hayuko sawa vipi? Yaani mimi kitu ambacho kilikuwa hakiniingia akilini ni kwamba nawaona wana move, naye alikuwa anaenda kazini. Kama hayuko sawa mbona alikuwa anafanya kazi na anaenda kazini? Hata kazi asingekuwa anafanya. Kwa hiyo ni mtu kwamba aliamua tu, na ni kwamba tu labda aliamua kujipa labda uchizi, labda kufanya chochote ili tu anikomoe. Kwa hiyo mimi ni namba walipewa maaskari, walivyopewa maaskari kwa wakaniambia na nyinyi Mama Angel muwe mnatupa information kama kuna watu wanamfahamu pia, wajaribu pia kupeleleza ili jambo liwe rahisi. Lakini mpaka sasa hivi kwa kweli mimi bado, yani bado sintofahamu ziko nyingi kwa sababu sijui alipo hapa katikati pia nilikuwa tunachunguza chunguza kama tumpate, lakini bado.
Mama Angel, kwa kweli hata mimi nimeshangaa kwa sababu ulikuwa unahangaika huku na huku, kumbe mtu aliyokuchukulia mtoto ni jirani yako, mmepanga nyumba moja, mwenye nyumba ni mmoja, alafu vyumba vinaangaliana. Kwa kweli inauma. Na pia kuna vitu vingine ambavyo tumeongea nyuma ya kamera, hatuwezi kuviongea, ambavyo amevitenda vibaya sana kwa mtoto.
Ni kweli. Yani siwezi kuongea maana vitu vigumu kwanza mwenyewe vinaniumizaga. Kwa hiyo ni hivyo tu, yani huyu dada yani kanipa donda kubwa kwenye moyo wangu, kumtesa sana mtoto wangu yani kiukweli. Sometimes hata nikikaaga ndani nikimwangalia mtoto wangu ninamshukuru Mungu sana sana kunirejeshea mtoto wangu, lakini bado ninabaki na maumivu kwa sababu nikiangalia hata kile chumba ninasema kwa nini? Kwa nini amefanya hivi? Kwa nini? Yaani kwa nini zinakuwa nyingi hivyo?
Mama Angel, pole sana. Na mimi ninachokiamini ninachokiomba ni jeshi la polisi pamoja na wizara, hasa wizara ya jinsia, wazee, wanawake na watoto ya mama yetu Gwajima, ambaye yeye ndo amebeba dhamana hili jambo, kwa maana kwamba tumwambie tu wazi kuna mambo mengi mabaya yamefanyika kwa mtoto, ambapo yeye kama waziri anatakiwa kabisa hili kitu akishikilie bango, kwa maana ni kitendo cha ukatili. Lakini mbaya zaidi ni mtu ambaye Unakaa naye nyumba moja. Ndio maana kila mtu alikuwa anafikiria ametokea wapi. Kwani kwa hiyo kulikuwa kuna maswali mengi yalikuwa yana watu wanajiuliza.
Ni kweli. Mimi naomba tu yani kwa kweli viongozi, Mama Gwajima anasikia sauti yangu. Yani watu kama hawa jamani wanatumizia watoto, tunabaki na vidonda moyoni. Kwa watusaidie kama kuna uwezekano, watusaidie kwa kweli. Kuna uwezekano wa kupatikana hawa watu na wakachukuliwa sheria, wapatikane. Kwa sababu watoto wetu hata yani tunaogopa yani bado, kwa sababu mimi mtoto wangu inabidi aende shule, inabidi acheze na wenzake. Kwa hiyo bado hajapatikana huyo mhalifu. Yaani sasa unaona yani inakuwa mimi bado nina wasiwasi.
Kwa hata shule sasa hivi haendi.
Shule anaenda kwa sababu hawezi kukosa masomo, lakini kule sasa hivi shuleni wana uangalizi mkubwa sana kwa mtoto wangu, kwa sababu tukio limetokea nao wanakuwa attention. Ila sasa vipi kwenye mazingira ninaoishi? Muda mwingi siwezi nikasema namshika mkono hapa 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 namshika mkono, nitafanya hivyo lakini baadaye itashindikana. Kwa sababu uhuru lazima mtoto acheze, hutoweza kumbana hivyo hata kama utamfungia utakuja kujisahau. Na pale unapokuja kujisahau, je, yule mtu hajapatikana, akija kurudia kufanya jambo hilo, japo namwamini Mungu hawezi kuja kufanya jambo, lakini inawezekana kwa sababu mtu aliyepanga laki na sasa hivi anaona kabisa media nyingi zimeshamtangaza, anaweza akaja akafanya chochote tu kama hajapatikana. Kwa mimi ninachoomba tu yani bidii tu jamani, apatikane huyu mtu.
Na pia Mama Angel, huyo kaka ambaye ndo alikuwa ni mwanamke wake, yeye anasemaje kuhusiana na tukio alilofanya mwanamke wake?
Kaka Dave. Kimemuuma sana kwa sababu mimi na yeye tumeshirikiana vizuri sana. Yaani kwenye shida na raha yule kaka, kabla yule mwanamke hajakuja.
Yaani kama hajaja hapa.
Kabla hajakuja hapa kwa ambapo tumemfahamu. Kwa hiyo tumeshirikiana vizuri. Kwa hiyo Devi kwanza nilivyomhadisia, kwa sababu nilikuwa nauliza kwanza, je, wana mahusiano? Maana mtu kama unaweza kumuuliza ukaanza kutaka kupata habari, kumbe bado wana mahusiano, halafu yeye ndo akazidi kumwambia kwamba unatafutwa. Lakini Devi alionyesha ushirikiano, akaniambia hapana Mama Angel, hata mimi mwenyewe hayuko ndani, nishamwambia kila mtu achukue time yake. Kuna mambo yao wenyewe yalitokea, kwa hiyo kila mtu akawa wametawanyika. Kwa hiyo aliamua kufanya hili jambo, akaona atafanya, alafu kwa sababu si hayuko naye tena. Lakini mimi nilivyomwambia Devi, Devi akachukua ushirikiano. Kwa hiyo bado anaendelea kuna mimi kunisaidia kwenye hilo, lakini akaniambia mimi nikipata nikipata kama kuna upenyo wote nitakupa information. Kwa sababu ananiambia ni jambo ambalo ni baya. Bora afanye vitu hivi kwa mtu mzima, kwa mtoto ilikuwa jambo baya sana. Hivyo.
Okay. Mama Angel pole sana, lakini ninachokiamini serikali, na muamini sana Waziri Gwajima kwenye kitu kama hiki hatukifungia macho, atahakikisha. Mama Angel, mimi naomba nikupe pole sana, lakini pia nachokiamini ili jambo lako serikali itafanyia kazi, hasa wizara husika ya mama yetu Gwajima yuko makini sana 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 kufuatilia haya mambo, na haki ya mtoto wako itapatikana, haki ya kwako wewe kama mzazi ambaye umeathirika pia kisaikolojia kutokana na tukio la mtoto wako itapatikana.
Mimi nashukuru Daimelda, yani kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa sababu yani kwanza mlikuwa bega kwa bega na mimi, mliumia na mimi, ninashukuru kwa hilo sana. Pia ninashukuru, yani nitashukuru kabla hapo, nitashukuru ilikifanyiwa kazi kwa sababu bado linaniumiza kwenye moyo wangu. Ndio nilichokuwa nasema, bado mtoto yuko kwenye mazingira ambayo ya kucheza, ya kutoka hivi na hivi, siwezi kumng'ang'ania mtoto. Kwa hiyo mimi nachoomba yani sehemu husika tu huyu dada apatikane tu ili iwe fundisho pia kwa wengine, kwa sababu akiachwa hivyo tena ataenda kufanya jambo yani jingine kwingine. Na huwezi jua kwamba alishai kufanya vitu vingapi. Kwa hiyo mimi siamini kwamba ana akili mbovu, ana akili tu timamu, yuko vizuri. Kwa mimi ninachoomba tu Daimelda, yani mama yangu Gwajima anaponisikia popote tu, yani alichukulie hatua tu, ili jambo ni baya, ni baya na bado linaniumiza kwenye moyo wangu. Silipendi. Zaidi pia ninawashukuru tu hata watu wote ambao walikuwa pamoja nami kwenye kipindi chote wa Tanzania, nawashukuru mno. Yani mimi sina cha kuwalipa, mimi ninachosema maombi yao tu, Mungu awabariki. Basi hivyo tu. No.
Asante sana Mama Angel, na tuko pamoja.
Haya, asante Daimeda, nashukuru sana.
Kwa kweli unaambiwa kikulacho kinguoni mwako, na ndivyo kilivyotokea kwa Mama Angel, kwa maana hakuwahi kufikiria kudhania kwamba aliyemchukua mtoto wake na akamtesa akamfanyia vitendo vingi vya udhalimu vibaya kweli kweli ni jirani yake, ni wamepanga nyumba moja na milango inaangaliana. Mama Gwajima, hii kesi kwa kweli najua ikifika mikononi mwako utaimaliza na haki ya Mama Angel na Angel itapatikana, kwa sababu mpaka sasa hivi mtuhumiwa bado hajatiwa mbaroni. Mimi naomba jamani, watu tujaribu kupunguza ukatili, kwa sababu anayekujua ndo anayekufanyia mambo mabaya kama aliyemfanyia mtoto Angel. Na wengi walikuwa wanajiuliza ilikuwaje mdada avuke kama na matatizo ya akili aende mpaka shule ya msingi na kumchukua mtoto. Kumbe ni mtu ambaye wanaishi nyumba moja, vyumba vinaangaliana na ni mtu anafahamiana. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Albert Privatus. Endelea kutizama Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.